Hadi kusini mwa pwani ya Kenya na kumeripotiwa maajabu kwa wenyeji wa kijiji cha Mwaembe huko Msambweni katika kaunti ya Kwale baada ya samaki aina ya nguva mwenye maumbile ya binadamu, ndovu na hata ng'ombe kupatikana katika bahari Hindi. Tobias Chanji anaripoti zaidi.
Nguva ama dugong ama sika marine mammal kwa lugha ya Kimombo, ana uhusiano na ndovu japo pia na matiti mawili anayonyoshea wanawe na ni miongoni mwa wanyama waliomo katika hatari ya kutokomea. Ni mnyama mkubwa mwenye rangi ya kijivu, urefu wa mita 3 na uzani wa kilo 400 na mkia unaofanana na nyangumi unaopaa juu na chini na kumsaidia katika matembezi yake huku akila nyasi. Nguva huzaa mtoto mmoja akiwa majini kila baada ya miaka 3 mpaka 7. Aliyekomaa huishi kwa kati ya miaka 4 hadi 17. Hassan Jumani mvuvi ambaye alitangulia kumwona mnyama huyu aliyekuwa amenaswa na nyavu alizotega usiku wa kuamkia leo.
Ndio tumeona ufumbuzi tu, tukaona tu afadhali tufuate wazee watuelezee, kwa sababu si wenyewe pia ni vijana sana, hatujajua yule samaki ni samaki gani, ndio mara ya kwanza kumuona.
Kulingana na Mchambi Juma, mwenyeji wa kijiji hiki, mara ya mwisho kwa mnyama huyu kuonekana ni mwaka 1975. Juma alikuwa miongoni mwa wale waliotaka kuachiwa samaki huyu wa mle, akisema kuwa utamu wake haufananishwi na chochote.
Watuachie hivi sasa tule nyama, manake nyama yenyewe ni tamu sana. Kwa hivyo waweza kufanya watu hapa wakatoka na vilio, ambaye ashawahi kula huyu nyama, na hapikwi na maji, huyu hujipika mwenyewe kwa mafuta yake.
Daktari Judith Nyunja anayesimamia kitengo cha uchunguzi wa viumbe wa baharini katika shirika la wanyamapori alisema kuwa nguva ni mnyama ambaye si rahisi kupatikana.
It's unfortunate that we are catching it dead. It's an endangered marine mammal. We are going to carry the entire carcass and take it to a museum for preservation so that we can use it for awareness creation regarding these endangered wildlife species.
Tobias Chanji, KTN News, Kaunti ya Kwale.